وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، katika halqa au darsa iliyopita siku ya Jumamosi tulimalizia kuzungumza wasail ash-shaytan liighwa'i al-insan, mbinu anazozitumia shaytan au iblis za kumtoa mwanadamu katika hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyozungumza katika hadithi tulionayo katika silsila ya hadithi zetu katika msikiti huu kila siku ya Jumamosi, ambayo ni hadithi ya Abu Dharr, ambayo nayo ni hadithi qudusi, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Shaitan yuko katika haraka na kazi ya kumtoa mwanadamu katika hidayah ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumdidimiza katika dalal na katika halak na katika khusran. Tulipomaliza Jumamosi iliyopita kuzungumzia hizi wasail iblis, ilikuwa leo tuendelee mbele. Asante, jazakallahu khair. Leo ilikuwa tuendelee mbele katika sehemu inayofuata ya hadith al-hadith al-qudsi tulionayo katika msikiti huu tunaoendelea nayo katika kitabu cha al-arba'in an-nawawiyya, hadith al-arba'in an-nawawiyya. Lakini baada ya darsa siku ya Jumamosi iliyopita tukapata maombi kutoka kwa ndugu zetu au baadhi ya ndugu zetu tulionao hapa wanaosikiliza hizi halakat kwamba ni vizuri baada ya kumweleza huyu Iblis na kazi ya shaitan na wadhifa anaofanya shaitan na mbinu anazozitumia Iblis za kumpoteza mwanadamu, itakuwa ni munasib kutaja katika darsa makhsus subul alwiqaya min hadha shaitan, njia za mwanadamu kujilinda na huyu Iblis na kujilinda na shaitan na hivi vitimbi vyake na haya maovu anayoyafanya na hizi mbinu anazozitumia kumpoteza nazo mwanadamu. Fama hiya subul alwiqaya wama hiya subul an-najah allati biha yatahassan al-insan min dalalati iblis. Ni zipi njia ambazo mwanadamu anaweza kujikinga na kujizuia nazo na vitimbi vya shaitan hivi ambavyo tumezitaja pamoja na mbinu zake. Nikaona kwa hakika hilo ni ombi ambalo ni muhimu, pamoja na kuwa mengi katika haya mambo ya kujikinga na iblis au shaitan tumewahi kuyataja katika hizi durus fi thanaya alhadith, katikati ya maneno tunapokuwa tunazungumza tunaweka ndani yake baadhi ya njia za kujikinga na shaitan au iblis. Lakini hapana ubaya kutekeleza maombi hayo yaliyoombwa na ndugu zetu, kuweka dars makhsus kama ni moja au mbili kulingana na wakati, ili kuzungumzia na kudokezea Waislamu zile mbinu ambazo au njia ambazo Muislamu anafaa kuzitekeleza ili kujihami na kujikinga na shetani. Hivyo basi leo au darsa ya leo tumeiwekea kwa kazi hiyo. Kwa hivyo leo bimashiati Allah Ta'ala tunagusia baadhi ya njia ambazo Muislamu anafaa kuzitumia ili kujikinga na shetani. Kwa hivyo mawdhu'u darsina al-yawm huwa subulu alwiqaya min ash-shaytan au subulu an-najah min dalalati iblis, njia za kujikinga na vitimbi vya shaitan au mambo anayoyafanya shaitani kumfanyia mwanadamu. Na kabla hatujataja hizi njia, ni muhimu saa zote Muislamu aweke katika fahamu yake na akili yake kwamba shaitan yuko katika haraka ya hali ya juu, na shaitani anatafuta kila aina ya fursa ili aitumie Dhidi ya mwanadamu. Tega sikio kwa makini. Tunasema kila aina ya fursa katika kila kitu anachokifanya mwanadamu ndani ya ulimwengu huu, ash-shaytan yuhawilu an yakuna lahu nasib. Shaytani anajaribu kupata sehemu katika hilo jambo ambalo mwanadamu au muislamu analifanya. Kila kitu. Kaa chini wewe utasawar mambo gani unayoyafanya fi hayatik al-yawmiyya, ujue shaytani anafanya bidii katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako, na yeye vile vile awe na sehemu katika kila haraka, katika kila sukun ambayo mwanadamu anaishi nayo katika ulimwengu huu. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinathubutisha jambo hili. Tusome katika sunna fi sahih Ibn Hibban min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, fi sahih Ibn Hibban bisanadin sahih min hadithi Jabir, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza maneno haya kwa makini. Anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ta'ima ahadukum fasaqatat luqmatuhu min yadihi, mmoja wenu anapokuwa anakula chakula, fasaqatat luqmatuhu min yadihi, pindi anapokuwa iwala chakula ambacho ni kitu cha kawaida, mwanadamu hana budi kula kila siku, aqall shay yumkin marratayn thalatha marat aqall shay, na kuna wale wanaokula mara tano mara sita, na kuna wale wanaokula saa zote. Mtume alayhi salatu wasalam anasema idha ta'ima ahadukum, mpindi mmoja wenu anapokula chakula, fasaqatat luqmatuhu min yadihi, halafu tonge la chakula linapomwanguka. Unakula chakula kisha ghafla tonge likakuanguka, pengine unakula mkate, katika hali ya kula kwa sababu moja au nyingine, kono ukateleza au ukapiga sahani, kipande cha mkate kikianguka. Nini mafundisho ya sunna pindi jambo hilo linapotokea? Mtume alayhi salatu wasalam anasema fala yad'aha li shaytan au falyumitha au falyumit ma rabahu minha. Zote hizi zimekuja katika riwayat. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam falyumit ma rabahu minha. Muislamu anapotokewa au anapofikiwa na hali hiyo wakati wa kula, basi ainame au kote kile kipande cha chakula kilichoanguka. La yad'aha li shaytan, asimwachie shaytan. Falyumit ma rabahu minha, aokote kile kitonge cha chakula, halafu afute yale mambo ambayo yatakuwa yameshikana katika chakula au tonge la chakula lililomwanguka. Yani mathalan mtu anakula mkate, mkate ukaanguka, umeanguka chini kwenye ardhi. Mtume alayhi salatu wassalam anakuambia la yad'aha lishaitan, usimwachie shaitan. Inama uokote sehemu ya chakula iliyoanguka, halafu uondoe sehemu ya udhia katika hicho chakula, upanguse. Falyumit ma rabahu minha, uondoe sehemu ambayo utaiona kwamba ni ya udhia katika kile chakula kilichoanguka. Okota kipande cha mkate, kama kutakuwa kuna sehemu ya mchanga ulioshika pale, kukuta ule mchanga uondoe, halafu ule chakula kile. Wala yad'aha lishaitan, wala asimwachie shaitan. Sio ni sehemu ya kwanza ya hadithi. Tunakwenda mpaka tufike katika mahallu shahid. Halafu anasema Mtume alayhi salatu wasalam, wala yamsah yadahu bil mindil hatta yal'aqa yadahu, wala asipanguse mkono wake mpaka aurambe mkono wake ulio na chakula, asiupanguse Kwa kitambaa au kwa kitu chochote, hatta yal'aqa yada, mpaka aurambe mkono wake na arambe vidole vyake. Fa inna ar-rajul la yadri fi ayi ta'amihi yubarak lah, kwani mwanadamu hajui ni sehemu gani ya chakula chake ndicho kinachobarikiwa. Fa inna ar-rajula la yadri fi ayi ta'amihi yubarak lah, mwanadamu hajui ni sehemu ipi ya chakula chake ndiyo inayobarikiwa, ni ile iliyoko katika sahani au ile iliyoko katika iliyobakia katika mkono wako. Kwa hivyo mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kufikia hapa, jambo la kwanza, chakula kikikuanguka unakiokota. Usiseme kama inavyoenea katika misemo ya wanadamu wanavyosema hilo ni tonge la shaitani liwacha, au sehemu ya shaitani au chakula cha shaitani kimeanguka. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wala yad'aha li shaitan, usimwachie shaitani. Walyumit ma rabahu minha, ukote chakula upanguse sehemu ya udhia ulioshikana na chakula, halafu ukile. Walyat'amha, halafu ukile. Wala yamsah yadahu bilmindil, na asifute mkono wake. Kimaliza kula, kuna sehemu ya chakula bado iko katika mkono. Umekula wali kamaliza, ukiangalia mkono wako bado kuna tembe tembe za wali. Usiende mbio ukaenda ukaosha mkono au ukapangusa mkono na karatasi au tissue zile paper au kitambaa. La, Mtume alayhi salatu wasalam anasema wala yamsah yadahu bilmindil hatta yal'aqa yadahu, paka aurambe mkono wake. Fa inna ar-rajul, nini hikma yake? Fa inna ar-rajula la yadri fi ayi ta'amihi yubarak lah, hujui chakula chako kimebarikiwa sehemu gani. Pengine ile sehemu unayokwenda kuiosha au kuifuta ndiyo sehemu iliyo na baraka katika chakula chako. Halafu anasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa hadha huwa mahallu shahid, wa inna ash-shaytan yarsudu an-nasa au al-insan ala kulli shay hatta fi ta'amihi au fi mat'amihi. Hii ndio mahallu shahid, piga mstari. Mtume alayhi salatu wasalam anasema haya aliyomlekeza Muislamu kuyafanya ayafanye. Nini hikma yake? Alhikmatu min dhalik qawluhu alayhi salatu wasalam, wa huwa mahallu shahid, wa inna ash-shaytan yarsudu an-nas, shaytani anakaa kuwategea watu au anamtegea mwanadamu, ala kulli shay, piga mstari, katika kila kitu shaytani anakutegea. Shaytani amekaa chonjo, tarassud. Shaytani amekaa chonjo, anasubiri fursa aitumie, fursa yoyote. Ndio hapo Mtume alayhi salatu wasalam anatuhakikishia maneno haya tunayoyazungumza. Anasema fa inna shaytana yarsudu an-nasa au al-insana ala kulli shay, juu ya kila kitu. Unakula, shaytani yuko hapo. Unakunywa, shaytani yuko hapo. Ukilala, shaytani yuko na wewe. Unalala na mkeo, unastarehe naye, mujamaa maa ahlik, jambo la halal, lakini shaytani yuko hapo. Umekaa na watoto wako, shaytani yuko hapo. Umekaa na rafiki zako unazungumza nao, shaytani yuko hapo. Unasoma hata kama ni Qur'ani, shaytani yuko hapo. Unafanya ibada, ala kulli shay. Piga mstari. Fa inna shaytan yarsudu an-nasa au al-insan ala kulli shay. Kisha Mtume anapiga mfano, ni mfano peke yake. Anasema hatta inda ta'amihi au mat'amihi, hata katika chakula chake au katika ulaji wake. Ta'am ni chakula, mat'am ni ule kile kitendo chakula, masdar mimi, masdar ya mim, kile kitendo chakula chenyewe. Kwa hivyo shetani anakuja ima katika chakula wewe huko, Au katika kitendo cha kula kwako, shaitani yuko pale, hakuachi. Na hii ndiyo hatari ya shaitani. Na maneno haya ndiyo yanampelekea Muislamu kufahamu uzito na umuhimu wa haya maudhu na haya maneno tunayozungumza. Ni maneno mazito ayuha al-ikhwa al-akarim, ni maneno makubwa, kwa sababu tunazungumzia jambo au tunamzungumzia kiumbe ambaye daiman wa abadan fi kulli hin wa fi kulli lafta wa fi kulli fatra wa fi kulli thaniya huwa ma'a al-insan, yuko pamoja na mwanadamu saa zote. Yatarassat ala al-insan wa yabhath an ayi fursa au ayi sabil liyatawassala ilayhi, atafuta mbinu na fursa ya aina yoyote ili amuingilie huyu mwanadamu. Na hiyo ni katika mambo ya kawaida, chakula chako, kinywaji chako, starehe zako, kulala kwako, kuamka kwako, kutembea, kusimama, kuzungumza, mambo ya kawaida. Hata katika ibadat pia shetani hakuachi. Faqad rawa Ibn Hibban aidan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان وله ضرات حتى لا يسمع التأذين. Hiyo ni hadithi nyingine inayothibitisha alaqatu ash-shaytan bil insan hatta fi ibadatihi, hata katika ibada zake. Sio mambo ya kawaida peke yake, sio mambo ya mwanadamu anayoyafanya ya daily routine, sio hayo peke yake. Hatta fi ibadat fa inna ash-shaytan la yatruk ibn adam, hamwachi hata katika ibadat. Na hii hadithi ya pili vile vile inathibitisha maneno haya. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam min hadithi Abi Hurairah, idha nudiya bis-salah, ulinganizi wa sala ukilinganiwa, an-nida al-adhan, muadhdhin akiadhini, adbar shaytan, shaytani huondoka, hukimbia, hataki kusikia muadhin. Walahu dhurat, na huku anatoa upepo sehemu yake ya nyuma. Kwa nini anatoa upepo? Hatta la yasmaa at-ta'dhin, ili asisikie muadhin. Kwa hivyo anatoa upepo kwa sauti, kwa sauti, na huku anakimbia na kwenda mbio ili adhan asisikie. Fa idha qudiya at-ta'dhin, muadhin ukimalizika, aqbal, yuaja, akae hapo kwa Muislamu, wewe uko msikitini. Kwa hivyo usidhani ukiwa msikitini maadamu umeingia ndani ya masjid umesalimika. La, Mtume alayhi salatu wasalam yaqul fa idha qudiya at-ta'dhin, muadhin ukimalizika, aqbal, yurudi. Kwa hivyo ule muadhini ndio uliomkimbiza shaytan, kwa sababu muadhini ni dhikr na ni ibada. Shaytani hakai pahali pa dhikr, akimbia, hataki kusikia. Na wakati wa kukimbia yuatoa sauti ya upepo wa nyuma, sehemu yake ya nyuma, dubur, ili asisikie adhan. Inapomalizika adhan anarudi, kazi yake bado haijamalizika. Hatta idha thuwib, mpaka iqamati salah. Fa idha thuwib, sala ikikimiwa, adbar, vile vile waondoka tena mara ya pili, hawezi kusimama wakati wa iqama. Fa idha qudiya at-tathwib, iqama ikimalizika, aqbal, yurudi. Sasa akirudi Muislamu yuko ndani ya sala, ndio pale wewe wapiga takbiratul ihram, ndio hapo shetani yuaja. Qala alayhi salatu wasalam, amwambie mwana Adam, udhkur kadha wadhkur kadha wadhkur kadha hatta la yadri al-insan kam salla, mpaka mwana Adam awe hajui amesali raka ngapi, wala hajui amesoma nini, wala hajui pale alipo yuasoma nini. Mwingine ukamwona wale kidogo wanaosoma kwa sauti, ukamsikia yasoma suratul Fatiha kwenye tashahud, yasoma al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawm, hayumo ndani ya swala, wala dhalin amin, yuko kwenye tashahud. Hiyo ni kazi ya Iblis.
Akitahamaka ile sasa amin kwenye tashahud ndio akumbuke sasa ile tashahud. Hiyo ikiwa amekumbuka, na anaweza sikumbuke kabisa mpaka akatoa salamu. Na mambo mengine mengi, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam anasema hatta la yadri kam salla, mpaka mwanadamu awe hajui amesali raka ngapi. Mara nyingi ukiswali huwa hujui swala umeswali raka ngapi. Adhuhuri hii raka ya tatu au ya nne, maghrib hii raka ya pili au ya tatu, isha hii ni raka ya pili ya nne au ni ya tatu, hujui. Kazi ya Iblis. Kwa hivyo hadha shaitan ayuha alikhwa alakarim, ili tujue umuhimu wake ni hizi hadithi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezibainisha. Ma taraka al-insan la fi hayatihi al-yawmiyya wala fi ibadatihi, hakumwacha mwanadamu katika mambo yake ya maisha ya kilimwengu wala katika ibada zake. Katika kila kitu faqad akhadha nasiba, amechukua sehemu yake ili ampoteze huyu shetani, ampoteze mwanadamu. Ndipo mada haya ayuha alikhwa, mada ya kujua ma hiya subul najah wa ma hiya subul alwiqaya, huwa min ahammi ma yahrisu alayhi almuslim limaarifatihi, katika mambo muhimu ambayo Muislamu anafaa kuyakimbilia kuyajua, kwa sababu maadamu tumejua adui wa Muislamu umefika daraja hii na hii ndiyo kazi anayoifanya, hakuna jambo katika mambo muhimu ya Muislamu kuyajua kuliko kujua Muislamu namna gani utajilinda na shetani na namna gani utamzuia shetani asikufikia. Kwa hivyo kuna zile zinaitwa muhassinat na kuna zile zinaitwa muawidhat na kuna mambo yanayoitwa hawajiz, mambo yanayomzuia shetani asimfikie mwanadamu. Na kuna mambo ambayo Muislamu amefundishwa, lao hukuweka vizuizi shaitani akakuingia, shaitani ashaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, utamtoa vipi? Yote haya Mtume alayhi salatu wasalam amekwisha kuwabainishia Waislamu. Tuanze na alwasila alula, الطريقه الأولى من طرق وقاية الإنسان من الشيطان, katika njia za mwanadamu kujilinda na Iblis. Moja katika sehemu kubwa ambayo shaitan humvamia mwanadamu na Muislamu ni ndani ya nyumba yake. Ndio sehemu ya kwanza, kabla hatujakwenda misikitini, kabla hatujaingia ndani ya ibadat, kwanza tuangalie ndani ya majumba yetu sisi Waislamu. Je, nyumba yetu au nyumba yangu mimi kama Muislamu nishailinda na shaitani au la? Nishaizuia na Iblis kutoingia au la? Hilo ni suala zito na ni suala muhimu, kwa sababu hapo Muislamu akianguka, huo umemfungulia Muislamu, umemfungulia shaitan madkhal, umempa shaitan access, entry tena majanan ya kuingia ndani ya nyumba yako na kukuchezea na kufanya yale shaitani anayotaka kuyafanya. Na ndio maana ukaona balaa nyingi ziko ndani ya majumba ya Waislamu, kwa sababu udhaifu umepatikaniwa ndani ya bait al-muslim. Kwa hivyo ni wajibu kutokamana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam Muislamu kuangalia ma hiya taalimu al-Islam, ma hiya tawjihat at-tawjihat an-nabawiyyah lihimayati bait al-muslim min ash-shaytan. Ni yapi mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam ya kukinga nyumba ya Muislamu na kuizuia na kutoingia Iblis na kutoingia shaytan, ili kuharibu na kuchafua nyumba ya Muislamu. Na hapo ndipo tunapoanzia, kwa sababu hapo ndipo Waislamu wengi wanapoanguka. Hapo ndipo Waislamu wengi wanapoanguka. Tizama nyumba za Waislamu leo kwa masikitiko makubwa, uone namna gani Waislamu wanavyochezewa na shetani. Balaa zilizojaa ndani ya majumba, mikorogo iliyoko ndani ya majumba ya Waislamu, utesi ulioko ndani ya nyumba za Waislamu, Baina ya watu tofauti tofauti ndani ya nyumba moja, baina rajulin wa zawjatihi, baina abin wa abnaihi, baina ummin wa abnaiha au banatiha, baina dhawi al-arham au al-qaraba, baina ya watu wanaohusiana kidamu na kinasaba, baina ya mtu na ndugu yake, baina ya mtu na ammi yake, baina ya mtu na mkewe, baina ya baba na watoto wake. Ukija ukiangalia السبب والأصل الأصيل في ذلك إنما هو الشيطان. Asli hasa aliyebeba zile uzi za kuifanya kazi hiyo ndani ya nyumba hakuna mwingine isipokuwa ni shetani. Ni kwa sababu watu bado hawajazinduka, bado hawajatia fahamu kwamba hapa ndani kuna iblis anayefanya kazi yake. Akachochea kwa huyu, yochochea huyu, achochea huku, avivia hapa, yuharibu pale, hapa afanye ufisadi. Nyumba moja ukaona imekorogeka. Na ndio unaona ndani ya nyumba, mbali na ule utesi na mbali ya vita vilivyoko ndani ya majumba, kuna nyumba zingine haziishi vita fi kulli yawm au kulli usbu' au kila saa. Mbali na hayo utakuta ndani ya majumba ya Kiislamu, wal iyadhu billah, kuna wale ambao waliofikwa na mitihani ya shetani, walioingia hasa ndani ya miili yao, akawa anacheza na akili yake, mwingine anacheza na fahamu yake, mwingine yuacheza na mwili wake, mwingine yuacheza na baadhi ya viungo vya mwili na namna hii. Kwa maneno au matamshi tunayoyatumia sisi leo Waislamu, unasema huyu amerogwa, yule amepagawa, na huyu amefikwa na maruhani. Yote hayo ni matamshi, yote hayo ni maneno ambayo mukhtasar wake ni machezo ya Iblis, ni machezo ya shaitan. Suala ni kwamba aliingia vipi ndani ya nyumba ya Muislamu? Ni kwa sababu alipata madkhal, alipata kipenyo cha kuingia ndani ya bait almuslim. Idhan yajib ala almuslim wa yanbaghi lahu an yahrusa baytahu wa yuhassina manzilahu min jami'i makayid ash-shaytan, ailinde nyumba yake na vitimvi au maasi yote ya shetani ambayo anayoleta katika nyumba ya Muislamu. Nazo ni nyingi nyingi sana. Mimi hata nachelea leo tutafungua maudhui haya, yatatuchukua muda takriban kuyamaliza. Ni mambo mengi, lakini maadamu ni mambo ya faida, tutajaribu kuchukua sehemu kubwa katika yale maneno walioyazungumza wanazuoni kutokamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ambalo Muislamu anafaa na anawajibika kulifanya katika nyumba yake huwa izalatu as-suwar wat-tamathil wal-kilab min baiti. Hiyo ni nambari ya kwanza. Muislamu anatakiwa rakmu al-awwal izalatu as-suwar wat-tamathil wal-kilab min bait al-muslim. Ni Muislamu kuondoa katika nyumba yake picha na timthal, halafu tutaitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, na mbwa uondoe katika nyumba, kwa sababu haya mambo tutaona kwa nini yanachangia kuingia kwa shaitan katika nyumba ya Muislamu na kuivuruga nyumba ya Muislamu. Hadithi ya kwanza katika masala haya, ma rawahu al-Bukhari an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an, yani qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun au sura. Hii ni hadithi ya kwanza. Mtume alayhi salatu wasalam anasema min hadithi Abdullah ibn Abbas, malaika hawaingii nyumba iliyo ndani yake na picha na nyumba iliyo na mbwa.
Malaika hawaingii nyumba hiyo. Maneno haya yana uhusiano gani na shetani? Ni kwa sababu malaika hum hurrasu bait almuslim, wao ndio walinzi wa nyumba ya Muislamu. Fa idha fuqidu, wakiondoka malaika katika nyumba ya Muislamu, man yahullu makanahum? Shayatin. Wanaoingia badala yao ni mashaitani. Shaitani haingii pahali palipo na malaika. Sasa akiingia shaitani akiona hakuna walinzi ambao ni malaika hawako, kwake ishakuwa ni fursa hiyo, ishakuwa ni nyumba yake tayari kuingia, afanye maafa, afanye vituko na alete balaa katika nyumba ya Muislamu. Kwa hivyo mambo mawili haya yaliyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Angalia katika nyumba ya Muislamu, yaminan wa yasaran, fil judran, katika kuta, angalia kuna mapicha yamebandikwa, picha ya babu na nyanya na yule aliyemzaa babu na babu na nyanya na mama pamoja na watoto wake wamekaa pamoja katika ukuta imebandikwa. Hadhihi sura muallaqa ala aljidar. Tayib, ma amaluha? Hii sura kazi yake nini? Hatujui. Rubama yati aljawab, inaweza kuwa jawabu tambiwa litidhkar, makumbusho. Ya nini makumbusho? La yu'lam, haijulikani makumbusho ya nini. Yule aliyoko pale pengine ashakufa miaka mingi iliyopita, yuko kaburini, picha yake imebandikwa pale, Allahu a'lam, la nadri limadha. Lakin i'lam ayuha al-akh al-karim anna hadha min wasaili au min asbabi dukhul ash-shaytan fi bait al-muslim. Ni sababu moja kubwa na muhimu ya Muislamu kuingia katika shaytan kuingia katika nyumba ya Muislamu. Picha. Ama al-kalb, vile vile shaytani au malaika hawaingii nyumba iliyo na mbwa, na maadamu malaika hawaingii katika nyumba iliyo na mbwa, inakuwa nyumba hiyo ni nyumba ya shaytani. Twende katika Sahih Muslim min hadithi Aisha ambayo ina mafungamano na haya masala ya mbwa. Anasema Aisha radhiallahu anha, wa'ada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jibril alayhi salam. Jibril fa'il muakhar. Wa'ada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jibril alayhi salam an ya'tiyahu fi sa'atin min al-layl. Mtume alayhi salatu wasalam aliahidiwa na Jibril kwamba atajiliwa katika saa fulani katika wakati wa usiku. Jibril alimweleza Mtume alayhi salatu wasalam kwamba nitakujia katika saa fulani la usiku, mimi nitakujia. Falam yati fi tilka saa. Katika riwaya fajaa tilka saa walam yati. Ikaja lile saa ambalo Jibril alimwahidi Mtume alayhi salatu wasalam kwamba atamjia, hakumjia. Katika riwaya nyingine ya hii hadith, fashtadda dhalika ala nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo likawa ni zito kwa mtume wetu alayhi salatu wasalam, kwamba Jibril hakumjia, na Jibril la yatakhallaf an maw'idihi abadan. Akimwambia mtume nitakujia saa fulani, lile lile saa anamjia mtume alayhi salatu wasalam. Katika qadhiya ya alhifadh ala almaw'id au ala almuwadhaba ala alwaqt. Kwa hivyo akawa amemweleza mtume alayhi salatu wasalam an yatiya fi saa alfulaniyya min al-layl falam yati, hakumjia. Fashtadda dhalika ala nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo likamkera mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika riwaya ya Muslim, kana fi yadihi asa, katika mkono wake kulikuwa na fimbo akaitupa. Namna ambalo jambo hilo likamkera Thumma iltafata, kisha akaangalia, akatizama Mtume alayhi salatu wasalam, fawajada jarwa kalbin tahta sariri, alipotizama chini ya kitanda chake akaona mtoto wa mbwa anaitwa Jaru. Jaru ni mtoto wa mbwa. Fawajada jarwa kalbin tahta sariri, akiangalia chini ya kitanda chake Mtume alayhi salatu wasalam akaona kuna kijibwa pale chini. Fasala Aisha, akamuuliza bibi Aisha, man dakhala hadha alkalba huna, nani aliyemuingiza kijibwa hichi ndani ya nyumba hii? Qalat Aisha akasema, ma darait, wallahi sijui, simjui aliyemuingiza hichi kijibwa humu ndani, sijui nani. Fa umira bihi au fa amara bihi fa ukhrij, Mtume alayhi salatu wasalam akaamrisha kijibwa kikatolewa. Fajaa Jibril alayhi salam, halafu Jibril akaingia. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, wa'adtani fajalastu laka walam ta'ti, ulinipa mau'id, ulinipa promise kwamba utanijia lile saa fulani ulioniahidi kwamba utanijia, fajalastu lak, mimi nikakaa na kusubiri kulingana na mau'id yetu tulioagana, nikakaa na kusubiri, falam ta'ti, hukuja. Qal Jibril akamwambia, mana'ani alkalbu alladhi kana fi baitik, aliyenizuia nisiingie ni kile kijibwa kilichokuwa ndani ya nyumba yako. Fa inna la nadkhulu baitan fihi sura au kalb, sisi hatuingii nyumba iliyo na mbwa au nyumba iliyo na picha, hatuingii. Hizi hadithi mbili za Mtume alayhi salatu wasalam zinabainisha hali ya nyumba ya Muislamu ambaye anayetaka nyumba yake ailinde na shaytan. Ayuha al-akhu al-habib, ayuha al-mustami' al-karim, kama ndani ya nyumba yako au unajua nyumba ambayo iliyotundikwa ndani yake mapicha au kuna timthal. Timthal ni sanamu anayetengenezwa yoyote ambaye anaibeba roho, min dhawati al-arwah, sanamu wa binadamu au sanamu nyama aliyetengenezwa kama farasi au kama binadamu aliyetengenezwa, akiwekwa pale ndani ya nyumba hiyo inaitwa timthal. Yote haya yanazuia malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoingia katika nyumba ya Muislamu na kupelekea badala yake shayatin wa junud ashayatin fi an yadkhulu bait almuslim, kuingia ndani ya nyumba ya Muislamu. Kama unazo ndani ya nyumba yako, nenda kazingoe lambani, ueleze watu wa nyumbani, ueleze mkeo na watoto wako, au wale waliobandika ile picha pale, kawaeleze kwamba haya mambo yanapingana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam na yanasababisha shaitan kufanya nyumba hii ndiyo makazi yake. Kivipi? Waambie kwamba malaika hawaingii nyumba ya Muislamu ikiwa namna hii. Billati hiya ahsan, kwa maneno mazuri na kwa mawaidha mazuri, na utumie hikma, kwa sababu kuna watu wengine wanahitajia hikma bila shaka, na wanahitajia maneno mazuri, hususan yule ikiwa unayezungumza naye ni mtu anayehitajia au anayepaswa kupewa heshima. Mathalan, unazungumza na mzee wako, mzazi wako, baba au mama au mtu mzima, nenda katumie hikma. Vijana wengine wa Kiislamu walillahi alhamd wana hamas, na hamas ni nzuri, inatakiwa, lakini labud lihadha alhamas min dawabit shar'iyya. Hamas lazima iwe na dawabit shar'iyya. La yutlaq alhamas hakadha min ghairi qaid, la بد أن يضبط بضوابط وبقيود.
Unakwenda na hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wako vijana wengine anakwenda nyumbani namna hii, aingia pale achukue zile picha bomoa bomoa ila mbali. Baba akija pale, hii haifai. Ukielezwa mbona umefanya namna hii, anasema, anatoa hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wa hadha laysa bisahih ayuha alikhwa, hadha laysa bisahih. Ukitaka kujua vipi laysa bisahih, nenda ukasome fiqhu ad-da'wa, fiqhu ad-da'wa ila Allah azza wa jalla. Kwa hivyo maneno haya yanahitajia busara, hususan kwa watu wasiojua maneno haya na kwa watu ambao wanahitajia mauidha ili watekeleze au wafikishiwe ujumbe huu. Lakini hapana budi Muislamu kuyatekeleza maneno haya, hapana budi, wala usinyamaze kimya. Na ikiwa ni nyumba yako wewe mwenyewe pale nyumbani kwako una sulta, una power na una nguvu, pale ndio unaweza kutumia mkono. Tumia mkono uondoe munkar. Wengine wanabandika hizi picha pale kazini kwake, katika ofisi aweke picha yake pale yeye na mkewe, au mke aweke picha yake yeye pamoja na familia yake na watoto wake. Ukimuuliza kwa nini, asema ili nikiangalia saa zote nimkumbuke mke wangu nyumbani. Akija mwanamke mwingine hapa asinibabaishe. Nikiangalia hivi kwenye picha na mwanamke wangu, basi huwa roho yangu yatulia. Haya ni maneno ya batil, wala hayana mashikilio yoyote, wala hayana manhaj wala msingi yoyote katika Uislamu. Almuhim ni kwamba haya mambo yanahitajia izala, Muislamu ayaondoe katika maisha yake. Hadha al-amr al-awwal. Idhan awalan izalatu madha? Izalatu suwar wa tamathil wal kilab. Tumebakia na masala moja kabla hatujakwenda katika jambo la pili. Masala ya mbwa anayewekwa nyumbani kwa sababu au kwa malengo yanayojulikana. Mathalan, mbwa anayewekwa kwa ajili ya hirasa, ulinzi, au anayewekwa kwa ajili ya mifugo au kwa ajili ya mawindo. Hawa sampuli mbili au tatu ya mbwa hawaingii katika hii hukumu ambayo tumezungumza. Hii hukumu tunayozungumza ni hukumu ya Muislamu kuweka mbwa ndani ya nyumba yake pasina dharura yoyote wala pasina haja yoyote. Ni kwa sababu tu ya kujifananisha na kufar, ni kwa sababu ya kujifananisha na watu wa kimagharibi, wale wa nchi nyingine kule Ulaya na nchi zingine, ambao ndani ya majumba yao kuna mnyama anayeitwa mbwa ambaye ni pet, na huwa anapewa jina lake, huyu fulani na yule anaitwa fulani na huyu anaitwa fulani, aitwa kwa jina lake pale, wanacheza naye, analala naye na analishwa na anaangaliwa kama mwanadamu ndani ya nyumba. Huyu ndiye ambaye aliyekuja katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ama mbwa anayemtumia Muislamu kwa sababu ya dharura, huyu ni mbwa aina nyingine, na hukumu yake ni hukumu nyingine. Imekuja katika hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisanadin sahih, man iqtana, fi riwaya man akhadha au man ittakhadha, man ittakhadha kalban au man iqtana kalban illa kalba saydin au mashia, yule anayechukua au anayejifanyia mbwa ndani ya nyumba yake isipokuwa mbwa aina mbili, illa kalba saydin, mbwa wa kuwinda mawindo, au mashia, au mbwa wa kulinda mifugo. Mbwa aina mbili. Kwa hivyo ni mbwa wa kuwinda wa mawindo au mbwa wa ulinzi. Mbwa hawa aina mbili. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mbwa mwingine yoyote asiyekuwa na kazi hizi mbili, kazi za kuwinda wanyama na kazi za ulinzi, mbwa mwingine ya aina yoyote, Mtume alayhi salatu wasalam anasema Muislamu anayejifanyia mbwa Mwingine wa aina yoyote mbali na hizi kazi mbili, naqasa min amalihi kulla yawmin qiratan, kila siku mwana Adam huyo anapunguziwa katika thawabu ya amali yake sehemu ya qirat mbili kila siku. Kwa hivyo Muislamu anayejifanyia mbwa ndani ya nyumba yake, mbwa wa pet, yule mbwa wa kulea nyumbani, apewe jina, ulale naye, uamke naye, kama wanavyofanya wale kufar, tashabbuh bil kafara wa bil mushrikin wa bi ahli al milal al ukhra, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu leo. Atoke na kijibwa chake asubuhi, amekifunga kamba, anatembea na suruali fupi, ashakuwa mzungu, tembea namna hiyo, anapiga mbinja, tembea naye. Muislamu, kijana wa Kiislamu, nyoa chinja, vaa ki t-shirt na kisuruali chake kifupi, alafu atembee na kijibwa chake. Kwa sababu gani? Ameona katika sinema wale jamaa kule wanavyofanya, na yeye akaona he, ngoja na mimi vile vile nifanye, tuonekane na sisi tumeendelea kama wale. Ati hayo ni maendeleo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema Muislamu anayefanya kazi hiyo, naqasa min amalihi, yani min thawabi amalihi, naqasa min amalihi kila yawmin qiratan, kila siku unapunguziwa thawabu ya qirat mbili. Qirat ni uzani na kiasi gani? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi. Qirat katika hadithi hii ni uzani wa aina gani? Zimekuja kalam ahlul ilm fi hadha mutabayina, kauli zao ni mukhtalifa fi hadha, hatuna haja kuingia ndani kutaja hawa kauli wamesema hivi na hawa wamesema hivi. Almuhim, Allahu a'lam bil murad min hadha alqirat, lakini muhimu ni Muislamu ajue kwamba Muislamu anayejitengezea mbwa mbali na zile kazi mbili, basi kila siku Mwenyezi Mungu anamuondolea thawabu ya hizo qirat mbili kila siku. Kwa hivyo ukikaa na kijibwa kwa muda wa mwezi, piga mwezi mmoja siku 30 au 29 mara mbili katika qirat mbili. Kwa hivyo kila mwezi mmoja unapunguziwa 29 times 2, hizo ni 58 qirat 58 kila mwezi. Alafu upige kila mwaka, halafu upige katika miaka miwili, mitatu, minne, 10. Muislamu anapojitengezea kijibwa ndani ya ayuha al-ikhwa. Al-amru thani mimma yu'inu al-muslim min tahsin baytihi min ash-shaytan, katika mambo yanayomlinda Muislamu nyumba yake na kutoingia shaytan, huwa qira'atul Qur'an al-Karim, ni kusoma Qur'ani tukufu ndani ya nyumba. Wa ala wajhi al-khusus, na khasatan hiyo Qur'ani unayosoma ni suratul Baqara wa ba'dhu ajzaiha, ni kuisoma suratul Baqara na baadhi ya sehemu ya suratul Baqara, sio au la wa. Baadhi الناس يظن قراءة البقرة أو بعض أجزائها، ليس بأو، قراءة سورة البقرة وبعض أجزائها, ni kusoma suratul Baqara na baadhi ya sehemu za suratul Baqara. Hii ni kinga ya pili ya nyumba ya Muislamu. Faqad jaa fi sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam amesema katika hadith ya Abu Hurairah alladhi rawahu Muslim, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Isma'u jayidan, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna ash-shaytana yanfiru, fi riwaya yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, kwani shaitani yanfiru, Huchukizwa. Katika riwaya nyingine yafirru, qala an-Nawawi kilahuma sahih. Zote riwaya mbili hizi ni sahihi. Riwaya ya kwanza yanfir minan nufur, anachukizwa na hawezi kustahamili. Na riwaya ya pili yafirru, hukimbia. Min albayt alladhi, hukimbia katika nyumba ambayo inayosomwa ndani yake suratul Baqara. Sehemu ya kwanza ya hadith, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Halafu Mtume anatoa sababu. Mpaka hapa Muislamu anafahamu nini au anapata faida gani? Faida iliyoko katika sehemu hii ya kwanza ya hadithi ni kwamba qala alulama min mafhumi mukhalafat hadha alhadith, yani fahwa alkhitab katika usul alfiqh, qala alulama yufhamu min hadha alhadith anna almaqabir la yuqra fiha alquran, la yuqra fiha alquran. Mafhum mukhalafa fahwa alkhitab hii hadith ni kwamba ndani ya makaburi hakusomi Qur'ani. Ndio maana Mtume anawaambia Waislamu msiyafanye majumba yenu makaburi. Bimaana someni Qur'an. Kwa sababu msiposoma Qur'ani ndani ya majumba yenu, majumba yenu yatakuwa ni sawa sawa na makaburi. Makaburini hakusomi Qur'an. Si kama tumeelewana mpaka hapo? Iko wazi. Iko wazi. Haihitaji Muislamu kupata tabu kufahamu masala haya. Ingawa kuna wengine wana tabu kufahamu masala haya kwa sababu ya mambo yaliyoko ndani ya moyo. Lakini haya masala hayana tabu katika kuyafahamu. Mtume anasema katika hadith, wala usiende kutafuta halatu al-isnad, usiende kutafuta sanadi yake iko hali gani. Limadha rawahu Muslim. Qala alayhi salatu wasalam min hadith Abi Hurairah, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi. Some Qur'an, kwa sababu makaburini hakusomi Qur'an. Kwa hivyo wale wanaokwenda kusoma Qur'ani makaburini waisome hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, wafahamu kwamba fil maqabir la naqra'u al-Qur'an. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, faida ya pili, fa inna shaytan yanfiru au yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Na hususan suratul Baqara ndio ambayo shaitani hawezi kukaa ndani ya nyumba inayosomwa sura hiyo. Hadithi nyingine vile vile Abu Huraira qala alayhi salatu wasalam, iqra'u suratul Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuisoma suratul Baqara ina baraka ndani yake, wa tarkaha hasra, na kuiwacha suratul Baqara ni hasara, wala tastati'uha albatala, na wala wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Wachawi hawawezi kupambana na suratul Baqara. Albatala qala alulama, imekuja katika hadith, yani as-sahara. Batala ni as-sahara, wachawi hawaiwezi kamwe suratul Baqara. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam anamuhimiza Muislamu aisome suratul Baqara ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo ayuha muslim, fanya bidii kiasi uwezacho. Haikuja katika hadith unaisoma kiasi gani, fi kulli yawm taqra suratul Baqara kamila, la. Ndio maana wanasema ulama la yushtarat ikmal suratul Baqara fi yawm, si lazima uimalize yote katika siku moja, la yushtarat, lakini unaisoma kwa kuendelea. Wala yushtarat aidan an yaqra'uha shakhs wahid, si lazima vile vile aisome mtu mmoja peke yake. Unaweza kuisoma watu tofauti tofauti wa nyumba moja, huyu akasoma safha, yule safha, huyu akasoma juzuu, yule juzuu, mkaigawanya. Wa in kana al-aula an yaqra'aha shakhs wahid, hadha huwa al-aula, lakini la yushtarat. Yote hii min bab at-tasahul, kwa sababu ya usahali wa jambo hili. Kwa hivyo si lazima ukaenda ukaona jambo zito lazima kila siku usome suratul Baqara. La, suratul Baqara ndefu, Ina aya 286, takriban juzuu 2 na juzuu ya 3 na karatasi fulani. Ndefu. Tasoma vipi kila siku? La, si lazima. Leo soma safha 2, kesho safha 2, leo soma nusu juzuu, kesho nusu iliyobakia, leo soma ma tayassar. Almuhim usome mpaka uimalize. Fa inna akhdhaha baraka, ina baraka ndani yake, wa tarkaha hasra, na kuiacha ina hasara, wala tastati'uha albaqara, na wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Hiyo ni kinga ya kwanza, suratul Baqara yote. Halafu tutakuja katika masala mengine kabla hatujamaliza, masala ambayo yameenea leo katika majumba ya Waislamu. Badala ya Muislamu kuisoma suratul Baqara, anawasha msajil as-sawt, awasha tape. Na leo kuna hizi ala tofauti tofauti, kuna simu leo vile vile ina Qur'ani ndani yake, aiwasha suratul Baqara isome, yeye hasome, aiwasha ile tape pale isome. Ma hukmu dhalik, tutakuja kuizungumza, sio kesho, leo, sio Jumamosi ijayo, sasa hivi tutaizungumza. Ngoja tumalize ayatul kursi, halafu tumalize, maana tumesema qira'atu suratul Baqara wa ba'dhu ajza'iha, ni kusoma suratul Baqara na baadhi ya aya ya suratul Baqara. Kwa hiyo tumalize kisha tutarudi kwa wale wanaosoma kwa musajjil. Na mwingine anawasha suratul Baqara, yeye haisomi, inasoma suratul Baqara pale, msomaji asome, yeye afanya kazi zake. Kama ni bibi nyumbani awasha suratul Baqara yasoma bismillahir rahmanir rahim alif la, yeye apika jikoni, apika. Kaifa hadha yajuz wala ma yajuz? Kama baba yuko nyumbani na yeye afanya kazi zake pale nyumbani, watu wafanya kazi zao nyumbani, alafu suratul Baqara pale yasoma. Je, watapata haya Mtume alayhi salatu wasalam aliyoyataja kwamba akhdhuha baraka wa tarkuha hasra wala tastati'uha albatala, na ile kinga aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, fa inna shaytan yanfiru au yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Tumesema wa baadhi ajzaiha, na baadhi ya sehemu ya suratul Baqara. Tunakusudia hasa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ayatul kursi, na sehemu ya pili al-ayatan min khawatimi suratul Baqara, ni aya mbili za mwisho za suratul Baqara. Ndio sehemu tunazozigusia au tunazozikusudia tunaposema wa baadhi ajzaiha. Amma ayatul kursi vile vile imekuja fi hadithin sahih min hadith Abi Huraira aidha, hadithi ndefu, wakati naona umekwenda wetu ni mrefu, hatuna haja ya kuitaja yote, lakini kwa mukhtasar kisa nafikiri baadhi yenu mnakijua kwamba Abu Huraira amesema wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi zakati Ramadhan, Mtume alayhi salatu wasalam aliniwakilisha lihifdhi zakati Ramadhan, nisimame kuhifadhi zaka za Ramadhan, sadaqat zile zilizokuja za mwezi wa Ramadhani. Mtume akamwakilisha Abu Huraira asimamie zile sadaqat mpaka siku atakapozitoa zile za zakatul fitr. Akapewa Abu Huraira zile azisimamie kabla hazijatolewa, zikawa zinakusanywa. Abu Huraira akawekwa pale kusimamia. Anasema faatani at, akanijia yule aliyenijia, yuridu an yahthuwa min at'am, yuridu an yahthuwa min at'am, anataka kuchukua katika kile chakula cha zakatul fitr. Abu Huraira akamshika, kapambana naye siku ya kwanza, akamlilia hali yake, amwambia mimi ni mtu, hali yangu taaban, nina watoto, nina majukumu, tafadhali. Huraira akamwacha siku ya kwanza. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia madha fa'ala asiruk albariha. Hivyo hivyo ikaenda mpaka siku ya tatu. Siku ya tatu alipomshika Abu Huraira akamwambia nitakupeleka kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Akamwambia mimi nitakufundisha maneno ambayo yatakufaa. Maneno gani? Shaitani akamwambia, na hapa ndio mahali shahid. Akamwambia idha awaita ila firashik, unapokwenda usiku kulala usingizi katika matandiko yako, faqra ayatul kursi, isome ayatul kursi, fa innahu la yazalu ma'aka min Allah hafiz, hutoacha kuwa na mlinzi Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda. Hutoacha kuwa na mlinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda. Wala yaqrubuka shaytan, wala shaytani mbali na kukuingilia, hakukurubii kamwe. Kule kukurubia kwenyewe hasa hawezi kuja karibu. Ole wake shaytani aje karibu, na hapo pana mlinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda. Hakuna. Ndio maana anasema shaytani mwenyewe anasema maneno haya, anamwambia wala yaqrubuka shaytan, na shaytani hawezi kukukurubia hatta tusbih, mpaka upambazukie asubuhi, wewe uko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya pili asubuhi Abu Huraira akamueleza maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume wetu alayhi salatu wasalam akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun dhaka shaytan. Maneno aliyoyasema ni ya kweli, ili hali yeye mwenyewe ni mrongo. Dhaka shaytan, yule alikuwa ni shaytan. Abu Huraira hakujua kwamba alikuwa ni shaytan. Anasema atani at, bwana mmoja alinijia kawa yachukua chakula, kila nikimshika yanilia hali yake, mimi maskini, mimi niko hivi, mimi hali yangu taaban. Abu Huraira yamsamehe, kumbe ni shaytan. Abu Huraira hajui, mpaka Mtume alayhi salam akamwambia. Na wasia huu ulitoka kwa Iblis mwenyewe, kwa shaytan. Shaytani mwenyewe alizungumza maneno haya na Mtume akayakwelisha, pamoja na kwamba yeye mwenyewe ni mrongo. Mtume akamwambia sadaqak, aliyokuambia maneno ni maneno ya kweli, kwamba Muislamu akiisoma Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, paka mwisho wa aya. La yazalu ma'aka min Allahi hafiz wala yaqrubuka shaytan, wala yaqrubuka shaytan. Fahamu maneno haya, na ukishayafahamu nenda kuwafundisha watu wako nyumbani. Wewe mwenyewe usome, wafundishe na mkeo na watoto wako vile vile, wafundishe wasome Ayatul Kursi kabla hawajalala, kwa sababu katika viumbe ambao vile vile sheitani huwa ni rahisi kuwachezea ni watoto. Ni watoto. Kwa hivyo ikiwa mtoto wako amefika umri anaweza kusoma Qur'an, kama hakuhifadhi muandikie Ayatul Kursi, mwambie hii mwanangu, kabla hujasoma kila siku isome. Sio mambo ya kubandika hirizi, sio mambo ya kuvaa ndonga katika kiuno na katika mikono na kwenye mabega, kwenye shingo. Hakuna mambo hayo katika dini ya Kiislamu. Tamaim hakuna, hakuna kabisa katika aqida na katika tauhid ya Muislamu, mambo haya hakuna. Kinga Mtume alayhi salatu wasalam ashakwambia soma Ayatul Kursi. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuja madhmun kwa guarantee, una wasiwasi. Na maneno haya sheitani mwenyewe anayazungumza, anamwambia la yaqrubuka shaytan, hakuna shaytani atakaye kuwa na ujasiri wa kukurubia maadamu pana mlinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Ayatul Kursi mbali na kusoma wakati huu, kwa sababu hapa sheitani anamwambia Abu Huraira, idha awaita ila firashik, unapokwenda kujitayarisha kulala. Mbali na hapo vile vile Mtume alayhi salatu wasalam amemfundisha Muislamu aisome Ayatul Kursi kadhalik fi as-sabah wa fi al-masa wa fi adbari as-salawat. Vile vile Ayatul Kursi unaisoma asubuhi unapoamka, unasoma Ayatul Kursi. Katika adhkaru sabah, dhikri ya kwanza min adhkaru sabah Ayatul Kursi. Katika adhkaru al-masa, awwalu dhikrin fi al-masa Ayatul Kursi. Subhanallah. Baada kulli salah al-fariidha, baada ya kila sala, thabata an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qira'at Ayatul Kursi baada ya kila sala. Watu wengi labda hiyo walikuwa hawaijui, waona ni ile tasbih 33 والتحميد والتكبير ثم التختيم 100 بلا إله إلا الله. نعم هذا وارد. كذلك ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم آيات الكرسي. ثم آية الكرسي بعد كل صلاة. Tena qira'atu Ayatul Kursi baada ya sala, mbali na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina thawabu nyingine kubwa.
Jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Umama, hadithi Abi Umama sahaha isnadahu al-Hafiz Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi fi Bulugh al-Maram. Qala alayhi salatu wasalam, man qaraa ayat al-kursi dubura kulli salah ma yamna'uhu min dukhul al-janna illa al-maut. Anayesoma ayatul kursi baada ya kila sala, baada ya kila sala, hakuna kitakachomzuia Muislamu na kuingia peponi isipokuwa mauti peke yake ndio inamzuia Muislamu na kutoingia peponi. Allahu akbar. Ma a'zama hadhihi al-aya, ma a'zama hadhihi al-aya. Aya iliyo tukufu, iliyo nzito aina gani? Nzito kabisa. Jaa ani nabii alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hizi ndio mawatin ambazo tunasoma ndani yake ayatul kursi. Awalan fi adhkari sabah, unapoamka asubuhi. Thumma ili upate dhimma na ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika asubuhi yako yote au mchana wote. Thumma fil masaa hatta tuhfaz fi tilka al-layla. Thumma idha awaita ila firashik, na vile vile unapokwenda kulala na uwafundishe wanao, ufundishe watu wako nyumbani kabla hujalala, mwanangu soma, mke wangu kabla hujalala hii ayatul kursi, kuanzia leo tusome hii ayatul kursi, isome. Kama uko hifadhi iandike mpaka uende kwa hifadhi. Aya moja tu. Leo watoto wetu wamehifadhi manyimbo na mashairi na maneno yasiokuwa na maana ya upuzi. Ayatul kursi sidhani kama itawashinda. Sehemu ya mwisho katika zile ajza, tumesema qira'atu surati al-Baqara wa ba'd ajza'iha, na sehemu ya mwisho ya surati al-Baqara ni al-ayatani al-akhiratan min surati al-Baqara, aya mbili za mwisho za surati al-Baqara. Jaa 'an an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi sanadin sahih min hadithi Abi Mas'ud, laysa Ibn Mas'ud, la Abi Mas'ud, fi sahih Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qara'a ayatayn min akhiri surati al-Baqara fi laylatin kafatah. Anayesoma aya mbili za mwisho katika sura al-Baqara fi layla, katika usiku, kafatahu, zinamtosheleza. Hizo aya mbili zinamtosheleza. Qala an-Nawawi fi sharhihi li sahih Muslim, Imam an-Nawawi akasema qila, hii maana ya kafatah zimekuja kwa maana tatu. Qila min qiyam al-layl, tafsiri ya kwanza ya kwamba hizi aya mbili zinamtosheleza Muislamu, zinamtosheleza na kufanya nini? At-tafsir al-awwal min qiyam al-layl, zinamtosheleza na kusimama usiku. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kwa hivyo ukisimama usiku inakuwa ni ziyadatu fadlin wa ziyadatu mathuba. Lakini ukisoma ayatain min akhiri surati al-Baqara fi layla kafatak, zinakutosheleza. At-tafsir al-awwal min qiyam al-layl, zinakutosheleza na qiyam al-layl. Kwa hivyo wewe kama ni mtu wa kusimama usiku, siku ile ukasoma zile aya mbili za sura al-Baqara kisha hukusimama usiku, tafsiri hii ni kwamba aya hizi mbili zimekutosheleza. Wale ambao wanaweza kutatizika, aya mbili za sura al-Baqara za mwisho zinaanza wapi? Zinaanza amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun mpaka mwisho wa sura. Zinaanza amana ar-rasul mpaka mwisho wa sura, ndio aya mbili za sura al-Baqara. التفسير الثاني قالوا كفتاه أي من الشيطان, zinamtosheleza na shaytan, yani zinamlinda na zinamkinga na shaytan. Tafsiri ya tatu kafatahu ay min al-afat, zinamtosheleza na maafa na balaa. Baada ya kunukulu hizi tafsiri tatu, qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala wa kullu dhalika muhtamil, wa kullu dhalika muhtamil, na zote hizo zinawezekana. Kwa hivyo hapana ubaya lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwamba tafsiri yake iwe ni kwamba Mwenyezi Mungu au Muislamu anaposoma hizi aya mbili iwe zinamtosheleza na qiyamul layl, na Mwenyezi Mungu amlinde na shaitan, na Mwenyezi Mungu amlinde na balaa.
Hapana ubaya. La mani' min husuli dhalika kulli. Hapana ubaya yote haya yakipatikana. Kwa hivyo hii ayuha ikhwa ayuha almuslimun inatokamana na kwamba Muislamu anashikamana na hii sura. Wa ala wajhi alkhusus suratul Baqara na baadhi ajza surat al-Baqara. Na tusikose kuisoma ayatul kursi fi hadhihi almawatin allati dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wale waislamu ambao baada salah ma yantadhir yusallimu al-imam yusallimu ma'ah, bal inna ba'd al-muslimin yusallimu qabla. Wengine wanasilimu wanatoa salamu hata kabla ya imam, asalamu alaykum wa rahmatullah, yeye ashatoa kitambo yuko mlangoni. Salamu ya pili ya imamu yeye yuko mlangoni. Ametoa salamu saa ngapi? Subhanallah. Mbali na kwamba amekosa zile dhikri na nyuradi zilizokuja za Mtume alayhi salatu wasalam, amejinyima thawabu kubwa na ajr adhim فيما يتعلق بقراءة آية الكرسي بعد صلاة الفريضة. نكتفي بهذا القدر في هذه الليلة. Tutakuja بمشيئة الله تعالى kukamilisha mada haya tuliyoanza katika darsin lahiq insha Allah taala. Lakini kabla sijasahau nimekumbuka lile swali langu ambalo tumeuliza. Je, inatosheleza Muislamu badala ya kusoma suratul Baqara awashe tepu au awashe simu au awashe katika hizi ala ambazo tunazo leo? Nafikiri kwa sababu ya wakati labda pengine mtatusameh tuje tuizungumze inshallah kwa kirefu katika darsa itakayopita. Lakini message au risala ambayo nataka kuwapa kabla hamjaondoka ni kwamba Muislamu anahimizwa yeye mwenyewe aisome suratul Baqara. Mtume alayhi salatu wasalam lafzi aliyoitumia anasema iqra'u, isomeni. Hakusema istami'u li suratul Baqara, isikizeni suratul Baqara inaposomwa. La, alisema iqra'u suratul Baqara. Na kuisoma ni maana yake uchukue msahafu ufungue wewe mwenyewe ukae uisome. Na haya maneno ndani yake yana aqwal baadhi ahli alilm, tutakuja kuyafafanua kwa undani zaidi inshallah fi usbu'in al-usbu' al-qadim bimashi'ati Allah ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.